Faisal Salum ni mchezaji wa Azam FC. Hakuna mazungumzo yoyote baina ya Simba Sports na Azam Football Club kuhusu Faisal Salum.
Mbona mnabadilika?
Kilichopo, baadhi ya waandishi hawaitakii mema Simba Sports, wewe haumo sike,
Sisi ndio memo kwa Faisal. Waandishi hao
wanaamua kutengeneza propaganda kuleta sitofahamu kati ya Simba na uongozi wa mashabiki wa Simba na uongozi wao. Taarifa za mchezaji wa Simba zinapatikana kwenye vyombo vya habari vya Simba. Hakuna chombo cha habari chochote cha Simba kilichotoa maelezo kwamba kuna mahusiano ya mazungumzo kuhusu swala la usajili kati ya Azam Football Club na Simba Sports Club kuhusu mchezaji Faisal Salum.
Hakuna.
Hakuna. Ila wana Simba tunakubali na tunaamini, tunaukubali uwezo wa Faisal. Tunatamani siku yoyote Faisal Salum akipata nafasi kuitumikia Simba, sisi wana Simba tuko tayari kumpokea.
Hata ikiwa dirisha hili kubwa.
Sisi unapokwenda kumzungumzia Faisal Salum, Fei Toto, Zanzibar nini mnasema nyewe? Finest. Ni kipaji pekee ambacho hakuna timu kwenye bara la Afrika isiyohitaji huduma yake. Lakini hakuna mazungumzo yote ya Azam Football Club na Simba Sports kuhusu Faisal.
Hakuna kabisa.
Yuko mchambuzi mmoja mdogo wangu, lakini baada ya kuona maandiko yake nilichukia.
Mchambuzi gani mdogo wako?
Farani, sina sababu ya kuficha wadogo zangu hawa. Kuna andiko kubwa aliandika mpaka ilifika mahala mule ndani akasema kama inawezekana kwamba pesa Simba hawana, basi sisi tuko tayari kuchangia. Hivi leo pesa akakosemoni kapata mimi Kisugu.
Lakini uwanja mlichangia uwanja ule, mlichangia kufyeka ule.
Matakwa yetu.
Mlichangia kujenga uwanja nyinyi.
Matakwa yetu.
Kwa Faisal ikiwa matakwa yenu.
Si ya kuona namna ambavyo watu wamekwama. Elewa vizuri sike hapa.
Naam.
Kuna kuchangia kwa matakwa na kuna kuchangia kwa kulazimika. Andiko limekwenda kwenye kulazimika kuchangia, na ndio maana kama ulivyofuatilia Ahmed alimjibu.
Nilikuwa nakuja hapa Ahmed akasema unataka kupotosha, kuhamisha goli, sasa hizo wachezaji wa Simba na wachezaji wazuri, unafanya mashabiki waanze kufikiri kitu kingine na sio
Niwaambie wana Simba, kupitia nanyi waandishi wa habari, usajili wa Simba umekamilika kwa asilimia 100 au 99.9.9.
Kwa hata winga tele kutoka Kongo si vita aje pia.
Unazungumzia wewe.
Si asilimia 100 imekamilika.
Unazungumza wewe, lakini ukweli wachezaji wa Simba waliosajiliwa wako Misri.
Hadi kutoa mawigi yupo Misri.
Wako Misri katika jimbo la Ismailia kwenye hoteli kabisa ya kisasa yenye hadhi ya nyota 5.
Kwa hiyo Farihani Kihamu, wewe unaamini alikuwa ameenda mbali zaidi kusema kwamba kama ikilazimu kumpata Faisal kwa kuchangia?
Alienda mbali. Simba tuishi na kofia kwa kuchangia, tumetoka huko. Usajili huu peke yake ukiangalia kwa hesabu chache tu, bilionea ametumia zaidi ya 6 billion.
Baadaye mkiletoa receipt msikimbie.
Potelea mbali.
Bilioni 6 akatumia mo.
Bilioni 6. Usajili wa kwenda kuipeleka Simba kwa champion shirikisho barani Afrika. Usajili wa kwenda kuisimamisha nchi katika upande wa michezo. Sisi tunaamini usalama wa Simba. Ustandard wa Simba ndio usalama wa nchi kwenye football.
Kwa hii miaka mitatu usalama nchi umeyumba.
Wewe uone nchi kidogo imeyumba. Bila ya sisi kule nyuma kufanya vizuri tungepata nafasi ya kupeleka timu 4.
Hapana.
Hawa.
Hawa.
Unawajua hawa?
Namjua hadi Adamu.
Mimi nimesema hawa.
Sasa kwenye hawa si kuna Adamu pia yupo.
Unamuingiza wewe Adamu hapo? Mimi nimemtaja hawa.
Hawa unawajua.
Wao wanajitengenezea historia kusema ubingwa mara nyingi. Lakini ubingwa wao umeleta manufaa gani kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Nenda kawaulize. Nenda.
Yaani ubingwa mara 30 hauna manufaa?
Wameleta tija gani kwenye nchi?
Kwa maana gani unataka kusema? Kimataifa
ndio tija kwenye nchi.
Wamefika finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Wameleta tija gani kwenye nchi? Kwa hesabu zao.
Wamefika finali.
Nchi imefaidikaje?
Leo hii ukizungumza nchi, utalii, Yanga amepushi sana mpaka finali, maana yake
Utalii unazungumza Visit Tanzania, unazungumza sisi.
Wao kwenda finali hamna kitu.
Ubwabwa na rais umpeleka medali Ikulu.
Ni sawa sawa msemo wa Kizalamu unasema dokwiza tu.
Dokwiza tu.
Dokwiza tu.
Ukiwa na maana kwamba
Dokwiza tu. Dokwiza tu.
maana yake nini?
Nakuja tu. Nakuja tu. Huna faida. Isike Simba ambaye kihistoria iliyotengenezwa na hawa kwamba yeye kachukua kombe mara chache kuliko wao, tumepeleka timu 4
Mashindano ya kimataifa. Hiyo tija kwa nchi, si ndio?
Hapo ndo najenga standard tija kwa nchi, unaisaidiaje taifa lako? Kuna muda waandishi tusaidieni. Nendeni mkawaambie watu wa mpira kwamba hakuna mazungumzo kati ya Simba na Azam Football Club kuhusu Faisal.
Lakini ikatokea nyinyi wanachama hamna shida, mtampokea
Mchezaji nimekiri ni mchezaji mzuri na hayuko mtu wa football dunia Afrika atakayeweza kuzungumza Faisal ni mchezaji wa kawaida. Taifa lenye watu milioni 60 chini ya kocha mkuu Hemed Morocco mzawa kutoka Zanzibar, akisaidiwa na master plan Juma Ramadhani Mgunda kutoka Tanga, linawaita watu 11 kwenda kusimama katika taifa la Jamhuri ya Muungano kuhusu swala la michezo, national team, Faisal Salum.
ndani. Kwa hiyo unachonihakikishia kwamba Simba usajili 100%, Faisal itakuwa kama nyongeza, mtu wa kurusha maji.
Nyongeza unasema wewe haipo.
Akija, si umesema kama akitokea au umekataa? Si umesema ikitokea mnapokea?
Hivi unajua neno maana neno kama? Nimesema sisi Simba tunamtamani, na nikasema hakuna timu yoyote kwenye bara la Afrika ndani ya kikosi chake hawatamani kuwa na Faisal Salum.
Kisugu amjibu Farhani Kihamu.
Very nice. Kizungu hicho eh? Kiswahili mnasema?
Uzuri sana. Kwa maana kumbe Farhani haikuwa sawa, haikuwa sawa, haikuwa sawa kuhusisha Simba na Faisal kwenye kuchangishana fedha.
Kuna muda inawezekana ukaisi unatengeneza.
Yule si Simba mwenzio yule.
Nasema hivi, kuna muda ukaisi unatengeneza, kumbe yawezekana hisia zako zisizo sahihi, unakwenda unabomoa. Yawezekana Farahani mentality yake kuna jambo kubwa lilifikiria, lakini kuna muda macho yasikupe nafasi ya kuishi kwenye maisha, akili ipe nafasi ya kukuongoza kwenye maisha.
Rebecca. Na
Macho isike naishia pale kuona kwenye bango lile, lakini akili inakupeleka Mbagala. Saizi nini natakiwa nifanye watu wapate kuishi?
kabisa. Kwa Farhani alitumia macho kutumia akili.
Nimesema yawezekana alichokuwa anakiona kikawa sahihi, lakini angetumia akili ya kufikiri mbali nini anatengeneza.
Kuna watu wanasema kwamba
Leo kumekuwa na simu nyingi, watu wanapokea. Faisal Salum tunamtambulisha lini? Ametukosea. Mimi ni kijana wangu, ni mdogo wangu sana, nani fahamu. Lazima nizungumze ukweli. Tunazungumza kwenye simu, lakini amekosea Simba. Kuna muda ajaribu kutafakari na maoni yake haya.
Okay.
Yawezekana ana uhuru wa kutoa maoni, lakini kuna muda mwingine maoni yako yanaweza kupelekea kuleta shida.
Kama ambayo ameileta sasa hivi pale Simba unyamani, kwamba simu zimekuwa nyingi sana, begi la tajiri bado lipo. Kumbe wana Simba wenyewe kuhusu Fei hapana, hiyo jambo hapana kabisa kwa msimu huu. Na wewe Kisugu umethibitisha na hutarudia kusema tena kuhusu hili jambo, si ndio?
Na niwaambie watu wa Simba, kazi iliyobakia ni moja tu.
Ipi?
Bingwa aliyepatikana kwenye nchi ndio anaongoza kupigwa faini kuliko klabu nyingine yote ndani ya nchi hii. Na faini zote alizokuwa anapigwa kwa sababu alikuwa anapiga milango sio. Unajua, ngoja nikwambie, mimi ni Muislamu.
Karibu.
Katika imani ya Kiislamu kuna aya mbili. Mungu anasema kul a'udhu birabbin nas. Ukisoma kul a'udhu birabbin nas, kisa chake tunaweza tukachukua masaa mawili tunamalize. Lakini nenda akasome mbele, anasema wa min sharri waswasil hannas. Yani maana yake niondoe na shari ya watu wanaotembea usiku wakiza wachawi hao.
Ndo kwa mabingwa huko.
Wakiloga tunaloga mwaka huu. Wakipita geti la uhasibu sisi tutapita geti la JKT.
Msimu huu.
Hey! Ndio kazi iliyobakia mashabiki wa Simba tu. Wakichinja kondoo sisi tunachinja mbuzi, wakichinja mbuzi tunachinja ngamia.
Msimu huu.
Hey! Ndiko natutuini hawa. Niwaamshe tu wana Simba. Leo nazungumza ili nielewe.
Naona kwa msikivu, leo nimekuwa mpole sana kusikiliza.
Isike nisikilize.
Usiniwambe makofi, unaona vidole.
Haiwezekani.
Bingwa mnasema ana quality players.
Ndivyo ilivyo kwani
Lakini kwa nini ndio timu inaongoza kupigwa faini kupita milango sio?
Ulonzi huo.
Hao walikuwa wanakaa Victown hawa.
Leo tumzungumza hawa, damu leo amepumzika.
Ukipita njia ya Kongowe, lazima ukate uje Uhasibu.
Ndio.
Uingie National Stadium.
Kabisa.
Ukitoka Kigamboni ukipita darajani lazima upite Uhasibu.
Kabisa.
Mechi ya Simba na Yanga ya mwisho wanaume wametokea Duse.
Kwa maana gani?
Walipofika pale Duse gari ikapaki, watu wakaangalia ndani yao wakajua kuna wachezaji hamna kitu, kuna hewa. Ikatoka Costa huko sio wamekodi Mbagala sio Mwanamtoti huko, Costa inakuja watu wanaona, walipofika wanaume wakatulia kwanza. Kuangalia pembezoni pale ukawakuta ndugu yangu Alwatani Hamza yuko pale, Alex Ngai yuko pale. Pembezoni kule unakuta ndugu yangu ule kamanda yuko pale. Wanaangalia milango moja mbili. We milango ya uwanja Taifa mtu akachagulia pa kupita, akatafuta pa kupita. Hawa mwaka huu tunao.
Hawa
wakitafuta mdimpoli tu tunatafuta mpugupugu.
Simba leo kutoka Rivers kutokea mpaka Taifa pale. Rivers tu gari chuma inarudi 1-1 unaamua imelala, chuma imeamka, chuma ikabaki Taifa bado ubingwa ukakosekana.
Mwaka gani huo shehe?
Bwana Ibra. Sasa kata tuende na za pili. Bwana Stephen Aziz Ki. Mchezaji mfungaji bora msimu uliopita. Tunamzungumza kwa sababu ni mfungaji bora.